Awindilata eh eh ay ay eh ay ay tiriri tiriri ay ka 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 Patkal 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 awindilata iriri eh ay kai kai hiyo nini? Yee, hizo nini nimeona? Oh, people don't know my song. Kai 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 kai. Ay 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 oyo yo. Kai hizo ni haga. Woi mwathani akinimeona ni kai usifanye hivyo una oh ya kwisha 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 kwisha.
Sijaicheka hivyo. Ushaicheka tu hadi ukachoka. Sijaicheka hivyo. Akothee akubali tu kitu moja, muda umeyoyoma. Una get? Akothee kwanza hajai kuwa na nyota ya kuwa msanii. Ngoma zake zote zina boigi tu, ngoma zake zote ni za ufala. Hata ile aliimba na Diamond, yani Akothee ana tu ngoma tu unaweza kaa hivi ati usikie. Mimi by the way sijaisikia ngoma ya Akothee ikichezwa kwa club yoyote. Sijaipita hivi ati kwa club ama nikaingia nikasikia ngoma ya Akothee ikichezwa. Hiyo ni number one. Ushaona ile tu unatembea tu mtaani unasikia ngoma ikichezwa. Sijaisikia ya ngoma yoyote ya Akothee ikichezwa. Sijaisikia hata mtu anapita na gari, gari inachuna, gari inatoa sound, lakini anacheza ngoma ya Akothee. Akothee akubali muda umeyoyoma na mziki si nyota yake, because unaangalia hivi, yani nashangaa huyu mama anafanya nini? Anakaa uduu vile amevaa uduu. Yani nashindanga nikisema hii kitu, mimi nashukuru sana. Sijui ilikuwanga ni shule gani Akothee alikuwa aende aongeleshe hao wasichana but akakatazwa, na nashukuru sana hao walimu because Akothee ataambia hao watoto wadogo nini? Tuambia nini ukweli? Akothee atafungua mdomo aambie hao wasichana wadogo nini? Because hata tukiangalia kwa internet vile Akothee huongea, Akothee huongea tu kama mdemu wa kifedule. Mimi nashangaa nani ako na akili timamu anaita Akothee show? Hata kama ni huko Kisumu ocha, huko ocha ocha, nani ako na akili timamu? Yani hii ni nini? Nimeona hadi wazee wengine wako na aibu, wameinamisha tu kichwa hivi, hawawezi muangalia. Alafu kitu inadanganya Akothee. Akothee anaimba alafu anaekea hivi watu mic. Nani? Tukue honest, nani anaweza ita udem show udem wa perform? Ni sad. Ni sad yani mi naomba Mungu nisiwahi fika hapo pali Akothee yuko. Niko na miaka fulani na nakataa kukubali age yangu. Una get? Niko na miaka fulani na nafanya vitu za utoi. Una get? Hizo vitu Akothee hufanya si ya age yake, especially kwa ye ni mzazi. Unajua watoi wake, mademu wake wale ndo wakifanya vitu zingine za kifedule fedule ina make sense kabisa kabisa. Lakini kuna vitu zingine za kifedule Akothee akifanya hapana. Hii ndo inaitwanga midlife crisis. Kwanza huyu mama anakuanga na miaka ngapi? Hiyo ni kitu moja tunafaa kujua. Unajua, eh? Number one, age yake, because hapana. Anajaribu kutoa scones. Mbona hapo 42 years man. Life begins at 40. Wewe bana, ay, lakini maisha nani huyu mama ameishi ni maisha ingine ya ufedule. Mshaona wale watu hawezi kaa peke yao. Mnajua hiyo sampuli ya watu haezi kaa peke yake. Ndio huyu, because anafikiria labda vitu zingine amefanya zingine haezi swallow. Fanya vitu zingine mingi za ufedule ufedule tu ndo uishi maisha ya starehe, maisha ya raha. Sasa 42 years hauna hit, bado tu umevaa booty short, alafu umevaa hiyo ni sweta amevaa ama ni nini na mapumps zingine. Yaani nimeangalia, mshaona zile video za kitambo za 1970 hapo 1971, 1972 hapo ma 70s vile maclub zilikuwa zinakaa. Eh? Yaani nimeangalia Akothee akiperform nikaget hiyo feeling. Yaani ni feeling ingine ya uzee, feeling embarrassing.
Unajua hata 1970 watu walikuwa na class, watu walikuwa na vaki PDG. Yaani kulikuwa na vitu zingine zinafanyika za kimashala. Hiyo 70, yani ilikuwa inakaa tu 70 vile watu wamevaa, mtu ana perform pia anaimba ngoma ya poa. Akothee alikuwa katendreza hapa ama nini? Naweza penda sana kujua nini ilikuwa inafanyika hapa. Because sidhani kama kuna event organizer ako na akili timamu anaweza ita Akothee show. Hiyo mi nasema tu sidhani kabisa kabisa kabisa, hiyo nimekataa. Hakuna event organizer ako na akili timamu anaweza kaa hivi abook Akothee. Ngoma gani huyu demana? Hata hizo vitu anaimba hapo, gabela bela, sauti yake inakuanga pichi ingine ya huko. Ye, mi naweza ambia Akothee kitu moja, fungua podcast. Sikudanganyi, uko unaongea hizo vitu zako upuzi, itaenda sana kushinda hizi vitu zingine, hii mziki yako ile hauwezi mama, unajaribu kufanya everyday. Fungua podcast, uvae kama mwanamke ule ako na miaka yako hiyo 42, ukae kwa podcast uongeleshe watu, change life yako saa hii. Uko kwa mida ya lala salama 40, ukishagonga 40 unafaa sasa ukwe life yako iko na direction. Akothee, it is very sad uko 40 na life yako bado ina direction. Ukiangalia ile video ingine ya Akothee ili trend wakiwa na ule bad girl ule sijui Milly ati oh you know I thought I was a bad girl but I've come to realize Akothee. Huyo mama alikuwa na chocha ya Akothee because ukiangalia hata vile huyo mama huyo Milly sijui anajitaga bad girl anavaaga kiheshima. Ni sad unafika miaka ingine lakini unakataa ku accept umezeeka. Because tukiongea tu kweli, ni example gani mzuri mtu anaweza learn, hata si mtu, msichana mdogo anaweza learn from Akothee? Unajua Akothee angekuwa 20s anafanya hizi ufedule, ina make sense. Unanipata 20s, 30s, then uko 40, uko na wasichana wakubwa. Hii ndio ile Mungu ambia, hauwezi ambia mtoto wako msichana asifanye kitu, yetu wewe ni mzazi msichana unafanya. Huwezi ambia mtoi wako asikule jaba na unakula jaba. Huwezi ambia mtoi wako asikunywe tei na unakunywa tei. I make sense kabisa kabisa kabisa. Una get? So mi naangalia ni sad. Mungu anisaidie as I grow ni accept zile stage nimefika kwa life. Sawa, mimi kama Sabato, hata wewe mtu unawatch video, ambia God akusaidie as you grow uaccept stage zako za life, because hiyo ni kitu watu wengi sana wanashindwanga kuaccept na wanaishi in denial, wanakufa kifo zingine za ufedule kama hawako ready. Unajua kuna zile death inakuja na uko ready, hauridhiki. Yani mtu kama Akothee, mimi nawaambia kuna watu wengine hapa kwa mneti usiwahi tamani maisha yao because ni maisha ingine sad. Na ni get. Na mimi Akothee ako na nini? Hata ukiangalia hata kama wewe msichana unaweza tamani kuishi hiyo maisha ya Akothee, vile anaongeanga about life yake, about how my husband, yani ai, inakubalika, tuko pamoja, inakubalika, lakini na miaka yake. Imagine kufika hiyo miaka Akothee amefika na uja realize unafaa kuchange vitu zingine. Wewe ni hiyo ni maisha ingine blanda ngori. Ngori umefika hiyo age yako tena bro, eh? Haujajua ati oh, nafaa kuacha kufanya hii. Ah ah.